Imani yako pia. Kwa hiyo vyote, dini na imani, determining factor, mwamuzi wa hivyo vyote viwili ni kile unachokijua kuhusu Yesu, elimu yako kuhusu Mungu, kwa lugha ya kitaalamu theolojia, elimu kuhusu Mungu. Tunasema theolojia ni elimu kuhusu Mungu na dini ni theolojia katika matendo. Theology is knowledge about God and the religion is the practice of theology. Toto leo ngoja niseme na ninyi theolojia. Ukitaka uwe wa dini yoyote, huwezi kuamka tu ukajikuta uko wa dini fulani. Ni lazima kwanza uelezwe dini hiyo inasemaje, Mungu wa dini hiyo ni nani, misingi yake ni nini, wakupe ile elimu. Unapoanza kuitenda ndio unakuwa wa dini hiyo. Na ndio maana katika dini kuna waumini waaminifu na waumini wa jina. Muumini wa jina ni yule ambaye anajua lakini hatendi, hana dini. Imani yako wewe chanzo chake ni kusikia. Neno kusikia pale halina maana ya masikio haya, lina maana ya kutenda. Sasa inayonisumbua nyie vitoto vyangu wote na wazee, vyote vitoto vyangu tu kiroho, na asilimia kubwa vitoto vya kuzaa mwenyewe. Hebu leta babu. Babu, nipe Biblia yako. Kuna watu wataulizwa mbinguni. Wanaongea juzi na watu wa Texas, nikawaambia kuna wahubiri mbinguni watapata matatizo. Yaani Mungu ametoa vitabu 66. Mtu mpaka anakufa amehubiri vitabu viwili tu, navyo hajavimaliza na vingine hajawahi hata kukisoma. Na nyinyi hapa Wakristo na miaka mingi mwingine, na hata hii ya kulazimisha soma sura 4:4 na zenyewe husomi. Kwa hiyo utafariki vitabu vingine hujawahi hata kukisoma. Sasa utajibu nini kwa Mungu? Nilikupa vitabu vyote, wewe umesoma mistari mitatu, alafu unasimama mbele za Mungu, kama kutakuwa na kusema mistari, wewe huna hata mmoja. Una sababu gani ya kuingia mbinguni wewe ambaye Biblia hujui chochote? Hiyo imani ilikaa kwenye kitu gani? Waangalieni wenzetu wa dini nyingine, mpaka wana mashindano juu ya kitabu chao. Toka mtoto miaka 2 anakamatishwa, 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 anakamatishwa. Bure kabisa mirokole, bure kabisa. Ondokeni kwenye wokovu wa ngoma ngoma na kelele kelele. Ndio mnashabikia sana kelele kelele. Akisimama mhubiri, haleluya haleluya haleluya, leo watu wanafunguliwa tayari, naona kuna sanda zinini. Ujinga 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 ujinga. Upentekoste sio kelele. Upentekoste ni fundisho. Na hata hili kanisa mlilonalo Upentekoste huu ambao umemaliza miaka 100, wako watu wawili nyeti sana. Wa kwanza Charles Palmer Fox, huyu anaitwa baba wa hermeneutics wa Upentekoste. William W. Seymour, yeye anaitwa baba wa practicality, experiential father, aliyeifanya hiyo hermeneutics theolojia iingie kwenye matokeo, halafu vitu vikalipuka. Na alikuwa mwanafunzi wa Charles Palmer Fox. Sasa sisi tunataka matokeo, lakini hatuelewi kinachozaa matokeo ni nini. Kinachozaa matokeo ni neno, ni neno, ni neno. Hata 6:15 mpaka 20, mstari wa 19 na 20 unasema Bwana akaenda nao kote kote akilithibitisha lile neno, sio kuwathibitisha wao, akilithibitisha lile neno Kwa ishara zilizofuatana nalo, sio nao. Msione nafundisha nahangaika, halafu watu hawaelewi mahangaiko yangu. Nakwambia watu angeelewa hapa pasingekuwa na viti wazi hivi. Chukieni tu, chukia, Yesu atanipa nchi nyingine. Sasa ukitaka uelewe zaidi ya yote ambayo nimekuwa nikiongea tangu siku ya kwanza, hiki kitabu nimekiandika, Pasaka na Mzaliwa wa Kwanza. Nafundisha kitabu hiki toka siku ya kwanza na sijakimaliza. Kiko hapa kina miaka 5 na watu hawajawahi kukiona. Yote ninayoongea ni kitabu hiki hapo. Yote. Basi tuanze. Kifo cha Yesu kimeleta nini? Moja, tuna ambalo lina kifo cha Yesu kimeleta ukombozi. Ni kifo cha ukombozi. Is a redemptive death. Naomba tuisome sheria ya ukombozi. Mambo ya Walawi sura 25 mstari wa 47 hadi 49. Naomba fungua the principle of redemption. Mambo ya Walawi 25, Yesu anaitoa, Mungu anampa Musa sheria ya ukombozi. Usimame mbele ya jaji wewe. Akasimama yeye, akahukumiwa kifo. Aliposurubiwa, akachekwa, akadhihakiwa, akalipa hiyo gharama ya damu. Siku ya tatu akafufuka. Anakwenda Mariamu, anasema yuko wapi? Yesu anamwambia, kawaambia ndugu zangu watanikuta Galilaya. Naenda Galilaya, waambie ndugu zangu pamoja na Petro, na watangulia Galilaya, ndiko mtakakoniona. Maana amemaliza deni, sasa anakwenda na ndugu yake, anasema twendeni tukakutane Galilaya, ndiko mtakakoniona. Na anapofika anawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, na kwa sababu mmekuwa ndugu zangu, ninawaachia mamlaka hayo, ninakasimu madaraka, I delegate authority, maana ni ndugu yetu, ndio maana ametupa mamlaka, maana ni ndugu yetu wewe. Na akasema kazi nizifanyazo mutazifanya na zaidi ya hiyo, maana naenda kwa Baba ambaye pia ni Baba yenu, halafu sitawaacha yatima, naja kwenu. Nikifika nitamwomba Baba na yawape wakili, advocatos, yani msaidizi. Semeni amina. Hili ni jambo la kwanza, bado 9 nitamaliza. Asante Baba, wewe sio masikini, ni tajiri, ubarikiwe. Wangapi wanaelewa kazi ya Yesu? Ni mwanzilishi wa dini gani amefanya hivi? Wote wako makaburini tu.
Mwanzilishi wa dini gani aliyekufa hata aliyetoa kakidore kamoja kwa ajili ya watu wake? Nani? Kinyume chake wengine alioa wake mpaka ngapi tu, na wanategemea na mbinguni kwenda kuoa wake na mito ya pombe. Mimi sijataja mtu, kwani walevi wako si wengi? Umeiona kazi ya Yesu? Ni nani unaweza kumtumikia sasa? Halafu ni mhubiri nani mwingine? Ni nani anayestahili kuhubiriwa? Ni nani anayestahili kuhubiriwa? Akikuuliza mtu kwa nini unamhubiri Yesu, huna majibu. Huna majibu. Ni Yesu peke yake anayestahili kuhubiriwa, maana yeye ndiye amelipa gharama. Niko hapa kwa sababu deni limelipwa. Niko hapa kwa sababu deni limelipwa. Sikutakiwa kuweko hapa, hukutakiwa kuwepo hapa. Dunia ilishaisha zamani, Mungu angeshaichoma moto zamani hata kabla wewe hujazaliwa. Lakini sikiliza, gharika ile ilikuwa ifunike yote, lakini Mungu akakumbuka Mwanzo 3:15, ameweka uadui, hawezi kuwamaliza wanadamu mpaka vita vya mwisho vitokee pale msalabani, ili Lusifa apigwe, asije akatamba ya kwamba amefaulu kuahirisha mpango wa Mungu. Shetani hawezi kuahirisha mapenzi ya Mungu ya milele na mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Never. Endelea mbele, mapenzi ya Mungu kwa ajili yako lazima yatimie. Semeni amina. Ayaya, my Jesus. Ninapoona watu wanapewa maji, mafuta, chumvi, nalia sana. Uwezo tu bado haujawa mkubwa. Natamani niwe na kongamano walau kila miezi miwili uwanja wa Taifa, kila miezi miwili uwanja wa Taifa. Mungu anisikie tu. Natamani hizi akalia. Alipokuwa akilia Yohana akalia. Mwingine tamalizia Jumapili jioni. Yohana akalia, maana malaika akauliza, ni nani ambaye jina lake limeandikwa juu ya gombo hilo, kitabu cha ukombozi? Jina lake mwenye sifa ya kuwa ndugu wa wanadamu, mwenye sifa ya kuwa na damu isiyo na hatia, maana hiyo ndio inatakiwa bei ya kuwakomboa. Halafu mwenye uwezo wa kufa na kuwa hai alipe haki ya Mungu aikamilishe, na pendo la Mungu alikamilishe. Ikakosekana mbinguni, ikakosekana duniani, ikakosekana chini ya nchi. Maana wa mbinguni sio ndugu zetu, wala hawana damu. Wa duniani ni ndugu zetu, lakini hawana damu isiyo na hatia, tena hawawezi kufa na kufufuka. Walishashindwa na mauti tayari, na maelfu mabilioni wamelala, kwa hiyo hawana sifa nao. Ikabidi Yohana aliye machozi, wakati analia, malaika akahangaika amtulizeje Yohana? Ndipo akaambiwa, mtulize Yohana, mwambie usilie, maana simba sio Haruni, simba sio Mlawi, simba sio mzaliwa wa kwanza wa Misri, simba sio Ibrahimu, simba, simba wa kabila la Yuda, yeye ameshinda, aweze kukifungua hicho kitabu na kuivunja mihuri yake. Ndipo mbingu zikapasuka kwenye shangwe, zikasema, umestahili wewe mwana kondoo uliyechinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, kupokea heshima, uweza, mamlaka, utukufu na baraka, na mbingu zote zikaitika amina.
Ndipo mwanaume akaanza safari ya kufanyika ndugu, akaingia tumbo la Mariamu miezi 9, akaishi miaka 30. 30, kanuni ya sheria inasema huwezi kuwa kuhani chini ya miaka 30. Kwa hiyo anaitekeleza miaka 30. Tena si hilo tu, akifika miaka 12 lazima aende hekaluni akaulize maswali yasiyo na mpangilio, random questions, na mama alim marabi, aonekane kama yuko vizuri hapa. Akifeli akiwa na miaka 12, hoja za marabi, hawezi kuruhusiwa kwenda kuwa rabi maalim. Akapiga akawacha wamechanganyikiwa, mpaka mama yake anakuja sema, ulikuwa wapi? Mbona umetutabisha? Akasema, hamkujua bado mko usingizini kwamba ilinipasa kuweko katika nyumba ya baba yangu, hamna habari. Alafu chini nasema naye alikuwa akiwatii baba yake na mama yake. Amefikisha miaka 30 tayari kuna mambo mawili lazima ayafanye. La kwanza, lazima atiwe maji. La pili, apakwe mafuta. Kisha aingie kutambulisha kazi na adui yake. Anatiwaje maji? Anabatizwa ili aitimize haki yote ya Torati. Wachungaji wanasema unakubatizwa utimize haki yote. Ipi? Wewe hutimizi haki yote, wewe unabatizwa kama mfano wa kufa na kufufuka kwa Yesu. Aliyetimiza haki yote ya Torati ni Yesu, sio wewe. We haki ya gani unatimiza? Hebu nipe mstari wake wa haki. Na hii imehubiriwa miaka na miaka, na wewe ulishahubiri. Ugeuze mahubiri hayo. Wa hapa duniani makuhani walikuwa, anayemiminia mafuta angekuwa na pembe pale akaimimina. Yeye hahitaji mafuta ya mizeituni, anapakwa mafuta ya mbinguni. Anapotoka kwenye maji, Roho wa Bwana anamtia mafuta. Maana yake anamtia, anakuwa juu yake. Amemaliza hayo, anatoka pale, maana havamii. Lazima amwambie Lucifer, nimekuja tayari, nimekuja tayari. Kwa hiyo wanaenda jangwani siku 40. Geuza mawe yawe mkate, maandiko imeandikwa, mtu haitaishi kwa mkate tu. Kitupe chini, imeandikwa. Atakuagizia malaika wako daka, mwambia imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Yote akapigwa shetani, vita vimetangazwa tayari. Anaporudi akiwa na miaka 30, ndipo anaingia hekaluni kwa mara ya kwanza, anatangaza. Miaka 3.5 akifanya hizo kazi zote, anawafungua viwete, wafu wanafufuliwa, anapigwa shetani mchana, anatandikwa mchana, anakuta watu waliowapinda shetani, anawaamuru wanyoke, wananyoka. Anawakuta watu waliowalaza uwete, wengine wanakaa kwenye visima vya Siloamu, anamwambia unataka kuwa mzima, anakuwa mshamba mshamba, anamwambia jitwike godoro, kumekucha, Jubilee imeshaingia. Wananyanyuka. Walitabika Mafarisayo walitabika, na shetani ilikuwa heka heka, maana kila anakopita Yesu alitenda mema. Unaelewa? Yaani anapopita Yesu watu wanapiga kelele, wanaoleta maiti zinanyanyuka, na hizo zote ni kazi za shetani. Kwa hiyo shetani anapokea kipigo kila mahali, anapokea kipigo kila mahali. Anafika mahali anakuta ndani ya mtumbwi anataka kuua wanafunzi wote kwa dhoruba. Yesu ghafla tu anaingia, dhoruba inanyamaza. Nakwambia vinapigwa. Wewe tembea na Yesu utaona raha wewe. Walk with Jesus. Hallelujah. Anashangaa wakati huo shetani anataka kuwaua watu njiani kwa njaa. Amekaa nao siku 3. Wanafunzi confused, anasema waage watu watakufa kwa njaa, maana wakafa. Akasema no, hatufanyagi hivyo, ketisha watu. Ketisha watu wale kwanza. Wakishanisikiliza lazima wapate bonus. Ukishamsikiliza Yesu lazima ule mema ya nchi. Haleluya.
Ketisha 50 50. Mna nini hapa? Tuna samaki wangapi? Watano. Na mikate mingapi? Mikate ni mingapi? Mitano. Haya, leta hapa. Kainua macho kasema, Baba bariki. Wacha nakwambia, yani unamega hivi unaweka kwa mtu limkate limefutuka tena. Yani mwanzoni wanamega hivi wanadhani naisha, anashangaa Petro anamega anaweka mkate huko pale pale, anamega anampa mwingine mkate huko pale pale. Ehe, wakajua kumbe ni mradi. Sasa hata waangalii ni kumega. 5,000 wanaume peke yao, ukijumulisha na wanawake mara nyingi wanakuwa wengi, na kwenye mulo watoto wanajazana. Kwa hiyo pale walilishwa watu karibu 20,000 kwa mikate mitano na mega ndi. Na ndio maana sisi hatujali mshahara mkubwa au mdogo, Yesu akiwepo huo huo mdogo tutaishi na nyumba tutajenga na magari tutanunua. Ndio zikapigwa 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 zikapigwa, ikafika saa ya mwisho, saa ya kulipa, saa ya kulipa. Ndipo akawekwa msalabani jana. Amina. Anapofika pale msalabani ilikuwa ni fainali kama nilivyokuambia jana. Akishindwa Yesu dunia nzima iwe imeshindwa, akishinda Yesu dunia nzima iwe imeshinda. Zilipigwa zikapigwa. Inapofika saa 9 Mungu akapokea pesa aliyoihitaji, damu ikamwagika ikawasili mbinguni. Mungu akasema basi, neema, neema, neema imefunuliwa. Ikafunuliwa neema pa. Agano la kale likapita, likaanza agano jipya ya kila aaminiye atakwenda na kuona ufalme wa Mungu. Kila aaminiye, whoever believes, whoever believes. Na mwana hatachukua uovu wa baba yake, wala baba hatachukua uovu wa mwanae. Haki yake mwenyewe, haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Mijamaa inayoongea juu ya kuvunja laana inasema Bwana amesema utalaaniwa hata kizazi cha tatu na cha ngapi? Yaani mijamaa haijui Biblia, inasoma Makabayo, haielewi hiyo kitu ilishapita zamani. Sisi tuko Jubilee ya Yesu, Jubilee ya Yesu. Hatuchukui uovu wa shangazi wala wa nani. Ye. Kama ingekuwa maovu yanachukuliwa, mimi singenusa hata kuokoka, maana babu yangu mzaa mama kichawi kibaya, babu yangu mzaa baba kichawi kibaya, na baba yangu mwenyewe kachawi kakutupwa. Ningeingilia wapi mwenzenu? Lakini nakwambia ukimwamini yeye, ukimwamini yeye, haijalishi ulitoka wapi, haijalishi ulizaliwa na nani, maana hakuna anayeomba kuzaliwa. Unaweza kuzaliwa popote, sio kosa lako, lakini ukiendelea na maisha ya uovu, hilo ni kosa lako, hilo ni kosa lako. Unapofika kuwa umejitambua, ni lazima uelewe ya kwamba una deni, na deni hilo limeshalipwa na Yesu amelipa deni. Sikiliza, tumelipiwa deni, tumekombolewa, tumenunuliwa, na hatujanunuliwa tubaki utumwani. Unaponunuliwa lazima uondoke na aliyekununua, uende nyumbani, uende nyumbani. Ndiposa Biblia inasema sisi tukishaokoka tunakuwa wageni na wapitaji katika dunia. Wenyeji wetu ni juu kwa Baba, tunakwenda mbinguni. Na yalika majumba sita, twendeni kwa Baba. Na yalika Tanzania, twendeni kwa Baba. Na yalika Afrika, twendeni wanawake, twendeni wanaume, twendeni. Baragumu imeshapigwa. Alipiga Yesu saa 9 akasema tetelestai, imekwisha.